Ndiyo bana. Ndio.
Klabu ya Geita Gold imejiandaa na kujiweka sawa na leo imeingia uwanjani kuikabili wageni wao Dodoma Jiji katika uwanja wao wa nyumbani. Na Geita wamejinasibu kwamba watahakikisha wanapata alama tatu kwa sababu mara ya kwanza walicheza ugenini wakupata matokeo mazuri sana, lakini sasa hivi wanawakaribisha kwao. Sasa ni wakati wao kuhakikisha kwamba wanapata matokeo chanya katika mchezo huo. Huyu hapa ni kocha wao Fred Felix Minziro akiongea na Ayo TV kuelekea mchezo huo.
Lakini kikubwa ni kwamba kwa ujumla maandalizi yanakwenda vizuri na tunajiandaa vizuri. Unajua mechi ya kwanza kule Dodoma tulitoa sare kwa goli 1-1, wenzetu walichomoa dakika za mwisho. Sasa tumerudi nyumbani, kwa hiyo it means kwamba tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu, kwa sababu nadhani ili tuweze kusogea juu zaidi, tuweze kupiga hatua zaidi, lazima tuhakikishe kwamba tunapambana ile Jumatatu kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu kusudi tuweze kusogea juu zaidi. Katika football chochote kinatokea. Nadhani hata timu zingine ziko hivyo, zinafungwa goli, zinarushwa goli dakika za majeruhi, hata Europe iko hivyo pia. Lakini kikubwa ni kwamba tunahakikisha kwamba kila wakati makosa kama hayo yanakuwa hajirudii. Lakini kikubwa nadhani umeona hata mechi ya mwisho ambayo tumecheza na Prison tulifungwa sisi mwanzo, lakini katika dakika za second half tukataka kurudisha ile goli. Kwa hiyo matokeo yakawa 1-1 kule ugenini Mbeya. Lakini kikubwa ni kwamba kama nilivyosema, siku zote unapokuwa kazi ya coach huwezi kuchoka, hutakiwi uchoke. Kila siku unatakiwa yale mazuri uyaendeleze, yale makosa ambayo yanatokea ndani ya uwanja kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa hawayarudii mara kwa mara.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, hivi tunaendelea vizuri, lakini pia tunashukuru pia watu ambao wanaendelea kutupa nguvu, AngloGold Ashanti Tanzania kwa maana ya mgodi wa GGML. Timu ilikuwa iko break kidogo, lakini tulitoa mapumziko kama ya siku 3 hivi 4 kabla ya timu kurejea, na timu imerejea sasa hivi na siku kama ya 5 hivi. Tumeanza mazoezi tarehe 1 mwezi huu. Kwa hiyo ilikuwa ni lengo la kwa ajili ya kujiweka vizuri na maandalizi ya michezo minne ambayo imebakia. Tuna mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, tuna mchezo dhidi ya Biashara United, tuna michezo miwili away, tuna mchezo ule wa Polisi Tanzania, lakini tutamaliza tarehe 29 dhidi ya Coastal Union Tanga. Hii ni michezo mikubwa, ni michezo muhimu. Hatuna hata sekunde ya kupoteza kwa sababu ya umuhimu wa hii michezo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama tunashinda michezo miwili ya nyumbani, tunatengeneza wigo mzuri zaidi ya kukaa katika nafasi ya tatu, lakini kama tunakwenda kushinda michezo mingine ya ugenini zaidi, na maana tunaendelea kujiwekea katika mazingira salama ya kupata matokeo. Kwetu sisi tunaamini maandalizi ya mchezo wa siku ya Jumatatu kati yetu sisi pamoja na Dodoma Jiji yanakwenda vizuri na yanaendelea salama. Timu yote iko vizuri. Hatuna taarifa ya majeraha ambaye tumempata mpaka sasa hivi kwenye training, ila tuna taarifa nzuri ya kurejea kwa mchezaji wetu raia wa Kongo El Kiema ambaye aliumia katika mchezo tuliocheza, ilikuwa kama kati ya tarehe 6 mwezi wa 3 dhidi ya Young Africans pale Mwanza. Alikaa kwenye intention care, wanasema chumba maalum cha kumtizama kwa muda mrefu. Sasa amerejea mazoezi na ameanza mazoezi juzi. Maana yake itategemea mwalimu akimuona na nafasi ya kuendelea kuingia na kuongeza kikosi basi atarejea, lakini kwetu ni habari nzuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amemrejesha. Ni mchezaji ambaye tumemgharamia, ni mchezaji ambaye anastahili kutoa alichonacho kwa ajili ya timu.
Nadhani mpaka kufikia jana hadi leo wachezaji wangu kiutimamu wako vizuri na wapo tayari kwa ajili ya mchezo wa Jumatatu dhidi ya Dodoma Jiji. Tunawaomba Wanageita waje kwa wingi kuishangilia timu yao. Naamini bila wao hatuwezi kupata kile tunachohitaji. Nadhani wajitokeze, sisi tunawaahidi pointi 3 muhimu. Sisi tumeplani kupata pointi 3 zote katika mechi 4 zilizobaki. Nadhani ikitokea Mungu ndo anaamua mwisho wa season nani atakuwa kwenye position fulani, au hizi mechi zinavyoenda nani atapata pointi, nani atapata pointi. Lakini sisi hapa kwa malengo yetu ni kuchukua pointi zote za michezo iliyobakia ili kujihakikishia nafasi nzuri katika ligi. Na ikitokea Geita Gold tumequalify kucheza mashindano ya shirikisho, basi naamini mipango ya msimu ujao itakuwa mizuri. Lakini dhumuni letu sisi ni kushinda michezo yote minne ambayo imebakia mbele yetu.